Katika mwendelezo wa mashambulizi ya kisasa yanayolenga miundombinu ya kijeshi ya Ukraine, jeshi la Urusi limefanya shambulizi la drones lililolenga kituo cha usajili wa kijeshi Territorial Recruitment Center mjini Poltava katikati mwa Ukraine. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na Vitaly Sarantsev, msemaji wa kamandi ya vikosi vya ardhini vya Ukraine, shambulio hilo lilisababisha majeruhi wanne, wawili kutoka TCC na wawili kutoka vikosi vya kawaida vya jeshi la Ukraine. Hadi sasa haijafahamika iwapo kuna waliopoteza maisha katika tukio hilo. Msemaji huyo alibainisha kuwa bado wanaendelea na tathmini ya athari kamili ya shambulizi hilo, hasa kuhusu uwezekano wa kuwepo kwa vifo miongoni mwa wanajeshi waliokuwa kwenye eneo hilo wakati drones hiyo ilipolipua kituo hicho. Taarifa hii imekuja wakati Urusi ikibadilisha mwelekeo wa mashambulizi yake ya drones na makombora kutoka kwenye miundombinu ya nishati na silaha hadi kwenye vituo vya usajili wa wanajeshi wa Ukraine. Hii ni mbinu mpya inayoonekana kulenga kukwamisha mchakato wa kuongeza wanajeshi wapya, hatua ambayo Ukraine imekuwa ikisukuma kwa kasi ili kufidia hasara kubwa ya wanajeshi waliopoteza maisha kwenye uwanja wa kivita. Katika mahojiano na vyombo vya habari vya ndani, Sarantsev alisisitiza kuwa licha ya mashambulizi hayo, mchakato wa usajili wa wanajeshi hauwezi kusimamishwa. Alisema kuwa idadi ya watu wanaojitolea kujiunga na jeshi bado ipo juu licha ya mashambulizi ya mara kwa mara na tishio la moja kwa moja kwa ofisi za usajili. Kwa upande wa kijeshi, hii ni hatua ya kimkakati kwa Urusi kulenga mzizi wa uhai wa vikosi vya Ukraine, mchakato wa kujiandikisha kwa ajili ya jeshi. Kwa kufanya hivyo, Moscow inalenga kupunguza uwezo wa Ukraine kujaza mapengo yanayotokana na vifo na majeruhi kwenye mstari wa mbele na pia kueneza hofu miongoni mwa wale wanaofikiria kujiunga na jeshi. Kwa Ukraine, mashambulizi haya si tu yanatatiza shughuli za kijeshi, bali pia yanaweza kuwa na athari ya kisaikolojia kwa jamii. Hali hii inaweza kuathiri morali ya kitaifa na kuleta changamoto mpya katika juhudi za kitaifa za kujihami, hasa wakati ambapo nchi hiyo inakabiliwa na uhaba wa silaha, risasi na mafunzo ya kijeshi kwa wanaojiunga upya.